Kiukweli tumejiwinda na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kwenye mchezo wa kesho dhidi ya timu ya Songea tunapata pointi tatu. Tunapata pointi tatu kwa sababu malengo yetu msimu huu ni kurejea ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na kauli mbiu yetu katika mipango yetu ni kuhakikisha kwamba huku sio kwetu, tunaitaka ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tumekuja Songea sio mara ya kwanza, tulianza tangu na wakubwa zao Majimaji. Ilikuwa kawaida yetu kuja kuchukua pointi tatu, ilikuwa huwa haziumbi. This time tutakuja kucheza na Songea. Malengo yetu kurejea ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo pointi tatu muhimu ama njia ya kuelekea ligi kuu ya soka Tanzania bara iko hapa kwenye uwanja wa Majimaji. Niwaambie tu mashabiki na wapenda kandanda kwenye mkoa wa Ruvuma waje washuhudie pira nyundo la Mbeya City linapopigwa na wakishuhudia Mbeya City ikichukua pointi tatu muhimu. Sisi kauli mbiu yetu na mipango yetu yote kama tunasema siku zote kwamba kwenye mji wenu kuna kijiji chetu. Kwa hiyo hakuna sehemu ngeni, na unajua platform ya Mbeya City nchi nzima kuna timu tatu tu ambazo zina platform kubwa, Simba, Yanga na Mbeya City. Ukigusa nchi nzima huwezi kuikosa brand ya Mbeya City. Hivi ndivyo ilivyo, na hii tumekuja Songea kuja kuchukua pointi tatu muhimu kwa ajili ya kwenda ligi kuu ya soka Tanzania bara, hakuna kingine.
Asante. Kwa jina naitwa Onesmo Emeran, ni afisa habari wa Songea United. Kwa kifupi sana, Songea United tumeshajiandaa vya kutosha katika juma zima na tumeshuhudia mazoezi ambayo yalikuwa ya nguvu sana. Na mazoezi ya nguvu haya yalitokana na baada ya kupata sare mbili katika michezo miwili iliyopita hapa nyumbani, na walimu walishaona mapungufu ya timu na kuona ni kwa namna gani wanatakiwa kuwafanyia kazi kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo timu iko sawasawa kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho. Tumepoteza alama ya takriban 4 katika michezo miwili ambayo iliyopita baada ya kupata alama moja moja. Kwa hiyo tunaona kabisa mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City na ndio mchezo wetu ambao tunaweza tukarevive na kupata alama tatu, kwa sababu hata ukitazama msimamo yule anayeongoza na sehemu tulipo sisi tuna tofauti ya alama tatu pekee, kwa maana alama 14 na mwingine ana alama 11. Maana yake kumbe hata leo hii, amini hata kesho tukifanya vizuri tunaweza kusogea katika zile timu mbili au tatu za juu katika msimamo. Kwa hiyo mechi ya kesho ni kama do or die kwetu kuweza kushinda na kuweza kupata alama tatu muhimu. Of course Mbeya City tunaifahamu sana sana na tunaifahamu tangu ikiwa ligi kuu, ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikileta upinzani mkubwa sana hasa inapotoka katika uwanja wa Majimaji. Kwa kutambua hilo tu tayari ni dawa ya sisi kuweza ku overcome hiyo changamoto ya kuweza kupindua matokeo na uzoefu ambao walikuwa nao Mbeya City na uwanja wa Majimaji. Kwa hiyo assurance yangu katika mchezo wa kesho Jumapili, mchezo ambao utafanyika saa 8, tunakwenda kupata alama tatu muhimu kutokana na umuhimu na uhitaji mkubwa sana wa hizo alama ukizingatia malengo yetu ya msimu huu. Lakini kwa upande wa mashabiki tunaomba ya football huwa ina matokeo matatu, lakini sisi tutarajii sana kuyataja yale mengine ukiachana na ushindi labda na sare. Yale yaliyopita yalishapita, kwa sasa tugange yajayo. Waswahili husema yaliyopita sio ndwele, kwa sasa tugange yajayo. Ninaamini ndugu yangu Gwamaka, afisa habari wa Mbeya City, ndugu yangu kabisa huyu, kesho baada ya mechi tutakaa sehemu moja alafu tutagonga charge, lakini wakati yeye akiwa na maumivu makali sana. Kwa upande wa ticket, of course zitapatikana kwanza uwanjani pale pale uwanja wa Majimaji kwa kiingilio cha shilingi 2000, lakini nje na Majimaji wale ambao watakuwa pengine maeneo ya soko kuu, maeneo ya benki ya NBC, pia NBC zinapatikana kwa kiwango hicho cha shilingi 2000. Kwa hiyo ukiingia hapa katika benki ya NBC utapata pia tiketi za mchezo wa hapo kesho. Jambo kubwa ni kujitokeza kwa wingi kwenda kusupport ya Songea United kwa ajili ya kupata alama tatu muhimu. Ikishinda Songea United imeshinda Ruvuma.